Cha ajabu, kulikuwa kuna wanafunzi wawili walikuwa wanatembea. Hapo ndo napapenda sasa. Na yeye akawa anatembea pamoja nao. Wakawa wanaongea kwamba kule Bwana Yesu amefariki, lakini inaonekana kama wanasema kama kafufuka. Kumbe yule watatu aliyekuwa nao alikuwa Yesu mwenyewe.
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus. Mnaona mambo ya rohoni yalivyokuwa ni hatari. Yule watatu alikuwa ni Yesu mwenyewe. Biblia inasema wakatembea, alafu baadaye akapotea. Alipopotea wakaambiana kwamba mioyo yetu ilikuwa inafanya nini? Inaugua au inahisi kama huyu watatu ni nani? Ni Yesu. Na ukiendelea aliwatokea wanafunzi wake wakati dunia nzima ilikuwa inafikiri yuko wapi?
Kwenye tomb.
Hapo sasa mambo ya rohoni daka hilo. Wamekuzika wapi wewe? Lakini kweli huko pale walipokuzika. Shetani amekuweka wapi wewe? Lakini Mungu anakuambia nini leo kuhusu maisha yako?
Ah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ripoti gani utaiamini? Ripoti ya nani utaiamini? Haleluya.
Hallelujah.
This week nilipigiwa simu na prophet mmoja, powerful prophet. Akaanza kunipa tarehe mbalimbali. Akanipa tarehe ambazo nilikuwa naumwa sana. Alafu akaniambia kwamba unajua kwamba ilikuwa wameshakuzika kule. Siku moja niliota ndoto, very strange dream. Mwili wangu wote unakuwa kama mzoga. Alafu kuna mtu amenifunga miguu anavuta mzoga wangu. Nikasimama nikasema, we, na akachukuliwa msukule. Msukule, ulimwengu wa roho, tutapigana mpaka utaniachia. Niliposhtuka hivi Bwana akasema, hebu kula communion kwanza. Eat communion. Na baada ya kupata ile ndoto, kila saa 8 usiku nilikuwa nakuwa visited. Hallelujah. Nani atakuponya siku ya kusumbuliwa kwako katika ulimwengu wa roho?
Hallelujah.
Kwenye ulimwengu wa dunia tunadunda kwa sababu tuna hela, lakini kuna vitu vina hit. Hata rais mwenyewe yuko kwenye utata sasa. Kwa sababu pesa ulio nayo haiwezi kufanya nini?
Saidia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo inapokuja katika mambo ya roho, tulia, tulia, tulia.
Jesus.
Hallelujah.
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 Kwa sababu kuna siku moja utahitaji ulimwengu wa roho.
Ndio.
Hautawahitaji watu wanaokuzunguka wengi, lakini utawahitaji watu katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Hallelujah.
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 That's why I love Jesus. Anapokuwa na kuokoa, hakufanyi tu ukawa unatembea tembea. Kwa hiyo yule prophet akaanza kuniambia, hakuwa na mimi wakati nimeota hizo ndoto.
Come on.
Akaniambia tarehe fulani ulilogewa, tarehe fulani walikuchawika, tarehe fulani alikuja fulani, tarehe fulani ikafanyika hivi. Nikasema come on now. Unaweza ukalogwa na usijue kama umelogwa, lakini ukiwa unajua mambo katika ulimwengu wa roho, unasimama kidete, unasema kwa jina la Yesu, umenipa mamlaka ya kuvunja na
Jesus.
Hallelujah.
kuharibu kazi za shetani, umenipa mamlaka.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus.
Thank you Jesus. Ngoja nimalizie kitu cha mwisho wakati Joe anaendelea kutengeneza microphone.
1 2 1 2.
Asubuhi ya leo Bwana alinikumbusha kitu. Shetani alipomfuata Mungu kwa ajili ya Ayubu, akamwambia mguse, lakini usiguse roho yake. Unaruhusiwa kumgusa kote, lakini usiguse nini?
Roho yake.
Ndio kusema kwamba hutaweza kumuua, lakini unaweza ukagusa mwili wake. Vile vingine unaweza kufanya nini? Ukavigusa. Nisikilizeni kwa makini sana.
Ndio.
Sheria ya Mungu kwa Ayubu ilikuwa shetani asiguse, lakini Biblia inasema kwamba uzima na kifo uko kwenye nini?
Nguvu ya ulimi.
Kwa hiyo shetani alikuwa anataka kumuua Ayubu, lakini alikuwa anataka Ayubu mwenyewe ajitie kitanzi. Kule Mungu amekataa, lakini huyu atajitia kitanzi. Akampitia mke wake. Kaja akamwambia, wewe si umkufuru tu Mungu ufe. Hivi unajua pale Ayubu angesema chochote angekufa.
Ndio.
Angekubaliana na mke wake akamkufuru Mungu, Angekufa hata kama Mungu alisema kwamba asife.
Asife.
Kwa nini? Shetani anacheza na mimi na wewe ili ujitamkie maneno wewe mwenyewe, ili ujikasi wewe mwenyewe, ili ujilaani wewe mwenyewe, alafu aende kwa Mungu, si ni mshtaki wako? Anasema lakini amefanya nini? Amejilaani. Kwa hiyo laana inabidi ishike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Ayubu Bwana alimsaidia, hakumsikiza mke wake. Akasema nipate mema na mabaya sinipate. Shetani akakosa mlango. Kwa hiyo tunapozidi kutembea na Mungu, tuwe waangalifu tunajitamkia maneno gani. Unatamkia nini watoto wako? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Asante Bwana Yesu.
Hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja nyumbani mwako.
Bwana Yesu, nimekuja nyumbani mwako.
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 Naomba uniguse kwa jina la Yesu.
Ninaomba uniguse Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nataka kila mtu asimame, kila mtu asimame, kila mtu asimame, tupate kuimba.
Hallelujah.
Kila mtu asimame, tupate kuimba.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu,
Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, Kupokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Maneno yako yanasema sifa zetu zikikujia, unaachilia uwepo wako. Nasi tunakuachia maisha yetu asubuhi ya leo. Tunaomba ukashuke mahali hapa. Haleluya. Ninasikia nikuulize hili swali, mtu wa Mungu. Hivi unavyoimba hivyo umetumia nguvu zako zote? Hivi unapomsifu hivyo moyo wako wote unamsifu?
Come on.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Hivi unapocheza hivyo moyo wako wote unacheza? Haleluya.
Hallelujah.
Siku 7 umepewa masaa 3 tu ya kukaa kanisani. Give him everything, mpe kila kitu.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena sipashwi hata kukuambia kwamba umpe kila kitu, kwa sababu sio mimi nakupa uzima, sihitaji hata kukukumbusha.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa ukiingia mlangoni pale, furaha yako na nguvu zako umpe Yesu asubuhi ya leo. Sihitaji kukutia moyo, haya nyosha mikono juu. Hatuko kwenye mazoezi hapa, bali tupo kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Sihitaji kukuambia usimame ili umtumikie Mungu. Haleluya. Sihitaji kukuambia upige makofi ili umtumikie Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunawezaje kumwambia mwingine ampende Mungu na sisi tuko nyolonyolo? Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Thank you Jesus. Angesimama president wa Marekani hapa, tusingekuwa hivi tulivyo. Ni ukweli uongo?
Tusaidie.
Tena mwingine unakwenda kiti cha mbele ili akuone, lakini nyumbani mwa Bwana unafanya vyovyote upendavyo.
Ndio.
Jamani, tumuogope Mungu.
Ndio.
Kuna vitu tunavihitaji kwa Mungu, inategemea na praise yako.
Ndio.
Kuna vitu unavihitaji kwa Mungu, inategemea unamtreat vipi.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo Mungu anampa kila kitu, kila mtu, aliye mwenye dhambi, asiye mwenye dhambi, kama kupumua, nyumba ya kuishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna vitu unavihitaji kwa Mungu mwenyewe.
Kabisa.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus.
Nisiseme zaidi, lakini nampenda Yesu sana. Kama Mungu angetupa uwezo, ningejimultiply mara 10 karaboshata.
Jesus.
Haleluya, haleluya. Thank you Jesus. Mungu wangu. Glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before your throne. Glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before your throne.
Glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before your throne.
Glorious,
Glorious God, beautiful King,
Nitasema, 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 ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema, nitasema, ndiyo Bwana, oh, nitasema, ndiyo Bwana, Simba wa Yuda. Haleluya. Nataka kuwapa dakika 5 ya kuomba. Tuombeni jamani, tusifanye mzaha. Omba, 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 Yesu anasikia. Koraboshata. Yeremando roboko rabazina magando. Kerebosai karaboko ramasanta rabaha. Koriando roboko rabasekerianda raboko raba. Sherebo riabasikerianda raboko rena. Seketera barabakumba rabariantai. Shekenda rabakuria basikarabokosa. Randa bakora basia bakai. Sinamondo korabashe karushkaraba. Karushkaramandereba. Karushkamando korabase. Rondo rokoria base. Rikarabo korabasi. Rondo korabase keriantaraba. Rokotoroborebase. Rando korabasi karaba. Koriandarabo korebosereba. Rotorobo koriakanda. Setereberiandaraboshe. Roma seketerebosi. Rikorobosha mayarase. Rondo koriabasikiriba. Sherebo korabasia magandarasa. Rekataraba rekita. Randarabakumba yakatia. Reketerebosika. Kwa jina la Yesu sheketebe. Kurasherebosa. Metoriabosa. Karashkerebosa. Karibu Bwana. Karibu Mwokozi. Tunaenda kinyume na kila mitego ya yule adui. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila mitego ya yule mwovu. Kwa jina la Yesu. Mitego aliyowekea watu wako Bwana. Mitego aliyowekea watumishi wako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Tuna cancel premature death. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaenda kinyume na hiyo roho juu ya watu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa damu ya Yesu na kwa moto. Kwa damu ya Yesu na kwa moto. Kwa damu ya Yesu na kwa moto. Shetani umeshindwa katika jina la Yesu. Tunakumwagia asidi ya kiroho kwa jina la Yesu. Tunakumwagia asidi ya kiroho kwa jina la Yesu. Tunakuwasha moto katika jina la Yesu. Tunakuwasha moto katika jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu. Moto wa kiberiti kwa jina la Yesu. Tunakuwasha katika jina la Yesu. Teketeza kazi zako. Tunaharibu mipango yako. Tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. Jina lako libarikiwe. Mnaweza kukaa. Hallelujah. Asante Yesu. Thank you Jesus. Hallelujah. Asante Mwokozi. Uwepo wa Mungu mahali hapa. Hallelujah. Uwepo wa Bwana u mahali hapa. Ni wangapi wana uhitaji ambao wanataka Bwana awatendee? Kuna kitu nataka Mungu akutendee. Haleluya. Yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuponya. Yuko mahali hapa kwa ajili ya kuondoa mitego uliyowekewa. Yuko mahali hapa kuvunja maneno uliyonenewa yasiyokuwa na maana. Yuko mahali hapa kuokoa ndoa yako. Yuko mahali hapa kukupa kazi. Yuko mahali hapa kuondoa frustrations ulizonazo. Yuko mahali hapa kukuonyesha njia utakayopitia. Haleluya. Asante Bwana. Asante Mwokozi. Pokea sifa na utukufu Mfalme. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Tutakwenda kumkaribisha pastor aweze kuendelea na ibada. Amen.
Nitaomba John nirekebishie mic, nafikiri kuna kitu kilitokea, mic zikaleta shida kwenye monitors. Lakini waombe, hebu tusimame wote, tusimame. Kuna wengine unakaa muda mrefu sana, tangu umeingia umekaa. Hebu simama kidogo, nyosha miguu kidogo, msalimie jirani yako tena, mwambie nakupenda, nimefurahi kukuona. Amen. Hebu tusimame tusalimiane, tusalimiane tena kwa mara nyingine. Kuna wale wengine tujasalimiana, tusalimiane. Wengine walikuwa hawajafika wakati tunasalimiana. Hebu tusalimiane wakati John ananirekebishia mic na kwenye monitor. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Baada ya kusalimiana tunaweza tukakaa, tunaweza kukaa wakati Joe anaendelea kufanya marekebisho ya sauti zetu kwenye mic. Ninaomba nipate masikio yako, nipate na akili zako pia wakati ninaendelea kukushirikisha ujumbe ambao niliuanza Jumapili uliopita. Nitapenda kupata attention yako iliyokamilika, nipate attention. Sisi kwa Kiswahili hapo sijui ninasemaje, lakini nipate attention yako yote ili niweze kufikisha ujumbe ambao nimependa kukushirikisha. Mwaka jana nilianza kufundisha tabia za asili ya mwanadamu zilizojificha, tabia zilizojificha za asili ya mwanadamu. Na kila nilipokuwa nafundisha, kuna watu walikuwa hawawezi kukaa kanisani. Kila nilipokuwa nikifundisha, kuna watu walikuwa hawawezi kukaa kanisani. Maanake walikuwa katikati ya mambo, walikuwa katikati ya vitu. Mungu huwa ana namna yake, anaweza akaanza kuzungumza na mioyo yetu, lakini ukianza kuzungumza na mtu ambaye yuko katikati ya mipango, yuko katikati ya mipango kuifanikisha mipango yake, kila unachokizungumza kwake hakina maana. Haleluya, haleluya, haleluya,
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Na ninafanya hivyo kwa sababu ninataka kupata kushirikiana na mimi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwaka jana wakati ninafundisha, nilikuwa nafundisha tabia zilizojificha za asili ya mwanadamu. Unasikia tabia zilizojificha za asili ya mwanadamu. Na kila nilipokuwa nafundisha, kuna watu walikuwa hawawezi kukaa. Nina ujumbe huu leo ambao nimeuanza Jumapili iliyopita, ambao ni muhimu sana nipate masikio yako yote. Mguse mwenzako mwambie, mchungaji anataka masikio yako yote.
Mchungaji anataka masikio yako yote.
Kama uko kwenye simu na mimi ninazungumza, maana yake hujanisikia. Ngoja nirudie tena. Mwambie jirani yako, mchungaji anataka masikio yako yote.
Mchungaji anataka masikio yako yote.
Sasa tuseme kwa sauti, haumwambii mtu, unasema, unawaambia watu waliojiunga na sisi kwenye YouTube, kwenye Facebook, tunataka tuseme kwa sauti, mchungaji anataka masikio yako yote.
Mchungaji anataka masikio yako yote.
Amen, amen, amen. Hebu tumpigie Mungu makofi, pigie Mungu makofi. Nina Nataka kuanza kwanza na labda nimwache Joe bado anaendelea kushughulikia kuweka mambo sawa sawa. Nataka kuanza na video. Nina video mbili nataka tuziangalie. Amen.
Amen.
Na video mbili nataka tuziangalie, halafu nitakuwa nafundisha ukiwa tayari umeziona hizo video na umeelewa kinachotokea kwenye hizo video. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay. Okay. Sijui kama Ruta uko tayari kwa video. Ngoja tuzime taa. Angalia, hawa ni watu ambao walikuwa wameshafanya mazoezi, wamezoeana na simba. Wamezoeana na simba, simba wamewazoea, halafu wakafanya maonesho na simba. Angalia, hawa watu ambao walikuwa wameshafanya mazoezi, wamezoeana na simba. Wamezoeana na simba, simba wamewazoea, halafu wakafanya maonesho na simba. Simba ameenda kumkamata aliyekuwa amezoea kufanya naye mazoezi hayo. Simba ameenda kumkamata aliyekuwa amezoea kufanya naye mazoezi hayo. Hebu tuishie hapo. Nisaidie kuwasha taa. Nitasema kidogo alafu tutaangalia video ya pili. Joe, can we get volume here? There's nothing at all. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Inasikika. Inasikika.
Ulichomaliza kukiangalia ni watu waliotafuta, nisikilize kwa makini, ni watu waliotafuta namna ya kuzoeana na mnyama hatari, wakatumia akili Na usomi, wakatumia na ufahamu, saikolojia, wakamsoma mnyama, wakamsoma mnyama, wanaamini kwamba wanaweza wakamweka mahali mpaka wakaanza kufanya urafiki. Kuna video zingine nilikuwa naogopa kuzionyesha kwa sababu walitokea watu ambao walizoeana na wanyama mpaka wakawa wanapeana hug, wanakumbatiana na simba. Halafu siku moja huyo huyo simba ambaye tangu kuumbwa kwa dunia hakuandikiwa kufanya urafiki na mwanadamu, lakini mwanadamu kwa akili zake nyingi akaona naweza akafanya urafiki na simba. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni nini kilitokea? Lakini asili ya simba huwa haifutwi, hata umfanyeje, asili ndani yake haifutwi. Ile asili ikasubiri katikati ya maonesho. Si mmeona jamani, si ndio eh? Si mmeona? Si mmeona? Katikati ya maonesho asili ikarudi, mambo yakaenda kama mlivyoona. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tutakwenda kuangalia video ya pili.
This plump animal is a blue-tongued skink. It's a tasty treat for birds of prey, snakes, and larger lizards. It frightens potential predators off by puffing up its body and displaying a vivid blue tongue inside a bright pink mouth. The blue tongue has been wise to seek cover. One of Australia's top predators is on the hunt.
Hapa uko unaona aina ya nyoka wana sumu mbaya sana. Anaweza huyu mmoja anaweza sumu yake moja tu ndogo inaweza kuua watu 100.
This is a perentie, a 2-metre long monitor lizard. A large mulga snake would make a satisfying meal. This giant lizard isn't just powerful, it also has venom glands in its mouth which help subdue its prey. The perentie isn't the only venomous reptile in the Australian desert, and it certainly isn't the most dangerous. Australia is home to the 10 most venomous snakes in the world. This snake has just shed its skin. It's at its most beautiful. It's also the most venomous snake on Earth, the inland taipan. It's estimated that one bite delivers enough venom to kill at least 100 fully grown humans. Desert snakes look for dark, cool Sheltering spots. The snake removal team in the town of Alice Springs are on standby 24 hours a day, 7 days a week. Rex and his staff deal with up to 4 call-outs a day to remove deadly snakes from local homes.
Okay, what's your address? Okay, you still watching it? Yep, no worries. Okay, I'll be there shortly. See ya.
Every call-out is treated as an emergency. If there's a venomous snake in a house, it's potentially life-threatening.
Tunaweza tukaishia hapo. Kwa wale ambao walikuwa unasikiliza, nikutafsirie kwa ufupi sana alafu niendelee na somo. Hawa nyoka wana sumu mbaya. Australia wanaishi maisha, kuna kitengo maalumu wanasema kinafanya kazi masaa 24 siku 7 kwa ajili ya kusikilizia na kuwinda nyoka. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wiki nzima, siku 7. Masaa mangapi jamani?
24.
Kuna waliosema ni wachache. Una mdomo?
24.
Masaa 24. Kwa maana nyingine, wakipumzika hawa wengine wanaamka kuendelea na kazi au jukumu la kuwinda hawa nyoka masaa 24. Akipokea, wanasema hivi, kila simu inayopigwa wanaichukulia kama emergency. Si unajua hapa ukipiga 911, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ukipiga 911 utakuta wanaoshughulika na 911 wanafanya haraka sana kuja pale ulipo. Mungu atusaidie sana. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu unapopiga ile simu manake ni kufa au kupona. Mguse mwenzako mwambie ni kufa au kupona.
Kufa au kupona.
Sasa nitakupeleka kwa sababu ya muda nitakupeleka kwenye point kama 2-3 hivi, halafu tutamaliza ibada kwa leo. Lakini nitakupeleka kwanza kwenye tafsiri za maneno nilisoma Jumapili iliyopita. Nilisoma Jumapili iliyopita tafsiri za maneno muhimu, na tutaangalia maana hizo tafsiri, halafu tutaweza kuendelea mbele kwa point ambazo nataka kuwashirikisha siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Mtatusamehe mitambo bila kujua nini imetokea, imezima, mashine moja imepata moto sana na hizi speaker za mbele hazifanyi kazi, kwa hiyo watu wa Facebook hawasikii vizuri, na sitaki kuendelea hili somo maana yake sitapata sound nzuri pale kwenye Facebook. Sitaki kwenda mbali sana, lakini nataka kushirikisha ya muhimu wewe ulioko hapa ndani. Ninaamini watu wa Facebook kiasi fulani wanasikia, lakini nataka nikushirikishe mambo machache ya muhimu sana hapa ndani. Asilimia kubwa hapa ndani hatumjui shetani, ila tunasikia habari zake. Ukidhani unamjua shetani, kuna vitu unafanya vinavyoonyesha humjui. Kuna vitu unashiriki vinaonyesha humjui shetani. Na tunapokuwa tumekaa pamoja, watu wa aina mbili, wanaomjua shetani vizuri na kumwogopa na wanaomsikia shetani hawamuogopi, ni hatari sana. Kwa hiyo Wewe ambaye unamsikiaga shetani, unajua kidogo tu, lakini unamsikia shetani, nataka sana unisikilize. Na wewe unayemjua shetani, ila kuna mahali umezimishwa. Desensitization, somo la tangu Jumapili, spiritual matters desensitization, kuondokewa na umakini na uangalifu. Asante sana kwa kuweka hiyo. Kupotea au kuondoka kwa tabia na hisia za kujali. Kuwa makini na kuwa mwangalifu na mambo ya kiroho. Unaweza ukawa unamjua kiasi kikubwa shetani, lakini umeondokewa na hiyo hali, umeondokewa na hali ya kujali hisia za kimungu au hisia zinazokuja zinazokuambia kuna kitu hapa kimekaa vibaya. Nataka unisikilize, sitaenda muda mrefu, lakini mambo machache nitakayokushirikisha utaenda nyumbani unayawaza hayo. Wakati mwingine tunakufundisha mambo mengi sana, ukifika nyumbani unakumbuka machache au hukumbuki kabisa. Haleluya! Biblia inamzungumzia shetani kwa kutumia